Na karibu sana katika uchambuzi wa magazeti kutokea hapa Daily News Digital. Mimi ni Maria Kalonga, ikiwa leo ni Oktoba 9 mwaka 2020, nikukaribishe sana ili tuweze kufanya mapitio katika magazeti kwa siku ya leo. Tuna gazeti la Daily News, lakini pia tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na moja kwa moja kwa siku ya leo tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa iliyoweza kuamsha gazeti la Habari Leo, tunaambiwa JPM atilia shaka bilioni 20 stendi. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini kutikisa da leo flyover 9 zaja, na Rais Chakwera avutiwa uboreshaji bandari da, ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo. Walimu watano wadakwa udanganyifu mitihani la saba, ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo litaweza kupatia habari hiyo kwa kina zaidi. Mapya ibuka mafuvu yaliyokutwa mlimani, habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo katika kurasa za mbele. Tunaliacha hivyo na tusogee kuangalia yale yaliyoendelea upande wa burudani na michezo, nini hasa kikubwa kimeweza kutokea. Habari kubwa kabisa, Kelvin John atamba Ulaya, huku Simba Yanga hakuna kulala, na Lady Jaydee aitwa Basata, ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo. Ozil atemwa kikosi cha Arsenal Ulaya, ukurasa wa 22 gazeti la Habari Leo. Michezoni kwa siku ya leo linaweza kutukamilishia hivyo kama ambavyo umesikia habari kubwa ambazo zimeweza kutokea kurasa za mbele na kurasa za burudani na michezo. Tusogee katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari gani kubwa ambayo imeweza kutokea kwa siku ya leo? Habari kubwa kabisa tunaambiwa JPM akasirishwa na ucheleweshwaji wa kituo cha mabasi Mbezi. Habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Na Mwinyi ahidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Habari unajipatia pia ukurasa wa 2 gazeti la Daily News. Tanzania yahimiza kudumisha utulivu na amani. Ukurasa wa 2 pia gazeti la Daily News litakupatia habari hiyo kwa kina zaidi. Michezoni leo Daily News kunani? Habari kubwa ni ipi? Basi habari kubwa kabisa iliyoweza kuamsha gazeti la Daily News upande wa burudani na michezo, tunaambiwa kocha wa Stars asema hajafadhaishwa na Boko. Habari hii unajipatia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Huku miundombinu duni ya michezo hupunguza kasi ya wachezaji. Hayo ni maneno ambayo wameweza kuyazungumza TFF, na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News utaweza kuyajua kwa kina zaidi habari hiyo. Mshambuliaji wa Simba Mugalu ataka kuvaa buti la dhahabu. Ukurasa wa nyuma pia gazeti la Daily News ndio ambalo limeweza kutupa habari hiyo. Kelvin ataja moja ya talanta 60 bora zaidi kwa vijana. Ukurasa wa nyuma pia gazeti la Daily News limeweza kutupa habari hiyo kwa kina zaidi, ambayo kwa siku ya leo linatukamilishia rasmi uchambuzi wa magazeti. Nikushukuru sana kwa kuwa na mimi kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa kurasa za mbele, tukajuzana pia upande wa burudani na michezo kuweza kujua nini hasa kimeweza kujili Oktoba 9 mwaka 2020. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikukumbushe tu ili uweze kupata habari nyingi na zenye uhakika zaidi, basi usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili upate habari nyingi na zenye uhakika kwa wakati ulio sahihi zaidi. Nikutakie siku njema.